Marhaba na karibu kwenye habari za spoti. Baada ya kusubiri kwa miaka 19, kikosi cha shule ya upili ya Goseta kimezidisha mazoezi ya kujiandaa kusakata kandanda wavulana chini ya umri wa miaka 16 katika mashindano ya shule za upili mjini Kisumu. Mwanaspoti wetu Samuel Munai na Kurunzi viwanjani.
Kikosi hiki kilijipatia nafasi hiyo adhimu ya kusakata katika ngazi ya kitaifa baada ya kukibandua kikosi cha St Anthony's Kitale katika mechi za kuwania ubingwa kaunti ya Trans Nzoia. Hii ni baada ya kujaribu kunyakua taji hilo mara tatu bila ufanisi. Katika mashindano ya kuwania ubingwa eneo la Bonde la Ufa, kikosi hiki cha mkufunzi Amos Juma kilifanya kweli kwa kuinyuka shule ya upili ya Moi Sigor ya Nandi katika mikiki ya penalti baada ya mechi hiyo kuishia sare ya kufungana goli 1-1.
Tangu under 16 ikuje, tumecheza fainali katika kaunti mara 4, mara tatu tukapigwa, na huwa tunasema ya kwamba winners never quit.
Mkufunzi Amos Juma anahoji kuwa kupigwa katika fainali tatu na vijana St Anthony's Kitale kulimpa mafunzo mengi na hamu ya kushinda taji la kanda ya Bonde la Ufa.
Initially ilikuwa inanifunza ni wapi ninafaa kurekebisha, lakini kila mwaka tumekuwa tukianzia zero kwa sababu kuna shule jirani imekuwa ikichukua wachezaji wetu, so kila mwaka tunaanzia zero kujenga team. Na the main thing ile nilijifunza ni kutokuwa mtu wa kugive up ama kukata tamaa.
Juma anasisitiza kuwa nidhamu na kujituma kwa vijana wake kunampa motisha wa kutambariza katika ngazi ya kitaifa na kunyakua taji hilo.
Siri imekuwa ni kuongelesha vijana wajue kuwa wanaweza, wajue kuwa whoever wanacheza against pia ni mchezaji kama wao. Na kama ungeona ile timu yetu ya under 16 actually ilikuwa na kule kujiamini kwa wingi. Tutarajie ushindi kwa sababu team ni nzuri. Unajua wenzetu pia wanajipanga, wana good preparation, lakini pia tunajipanga na sisi tunaamini sisi ni wazuri zaidi.
Baadhi ya mikakati ambayo imeweza kusaidia shule hii kuweza kufuzu na kuwakilisha eneo hili katika ngazi ya kitaifa, bila shaka soka ya wachezaji walio chini ya umri wa miaka 16 ni kuweza kuvumbua vipaji na kutafuta vipaji kutoka maeneo tofauti tofauti, bila shaka na kuweza kuwaweka shuleni na kuwasaidia japo kutoka katika familia ambazo hazijiwezi.
Hakuna tuseme mabadiliko sana kusema pengine tutabadilisha zile sera ama programs za shule, kwa vile sisi tunaangalia kwamba wachezaji pia tunachukua kama ni watoto wetu, tunakuza talanta, na that's why tutaangalia kwamba kwa upande wa masomo na upande wa michezo tunasukuma zote ziwe sambamba.
Tumekuwa na wachezaji wale ambao pengine nyumbani hawajiwezi, na hata ukimleta shuleni inakuwa pengine hakuna vile anaweza kujiweza hata kununua uniform. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja na ofisi ya deputy principal, anatusaidia uniform tunawapatia, na wakati mwingine kukiwa na usaidizi kidogo wa pocket money tunapeana ili aweze kukaa shule na aendelee, ili kipaji chake kiweze kuonekana, na Mungu akimsaidia kesho akiwa mchezaji wa international matches mwenyewe aweze kujimudu.
Kucheza mechi nyingi kando na kipute cha eneo kumesaidia sana kikosi hiki kusoma mchezo wa wapinzani, na kwa mjibu wa nahodha wachezaji hawa Alex Maundo anashukuru tajriba, lengo kuu likiwa ni kunyakua taji la kitaifa.
Tulikuwa kuna ligi yenye tulikuwa tunacheza, so tulikuwa tunapatana nao kwa ligi. Siku moja tukacheza nao, game ya kwanza wakatupiga 2-1, second leg tukapatana nao tukadraw. Sasa hapo ndio tulijua next tunaenda kuwapiga. Tukakuwa tunasoma game yao polepole, tunajua hapa huyu ana run hivi, huyu anashika hivi. Kwa hiyo tunatumia hii njia ili tuwashinde. Tukienda Kisumu chenye tunahitaji hapo, sisi tunatoka hapo tukijua sisi ni washindi na tunaenda hapo kama champions.
Naye mwalimu anayesimamia michezo katika shule hiyo John Amiani anahoji kuwa safari ya kufuzu haijakuwa rahisi, akisema kuwa mazoezi, kuchipua vipaji na nidhamu ya wachezaji imechangia pakubwa kuimarisha matokeo hayo.
Siri ni bidii. Sisi kama shule tuliweka mikakati Ya kuenda scouting, kuwaleta wachezaji, na hata wakati wa likizo tunabaki nao nyuma kidogo na tunafanya ile practice ya kutosha kuhakikisha ya kwamba wana zile mbinu za kuweza kuchukua kikombe vile tulichukua county, regionals na hata nationals.
Mwalimu mkuu wa kikosi hiki Joseph Okiru anafurahia fursa kusakata kitaifa akiwa na matumaini ya kunyakua taji la kitaifa kutokana na bidii ya wachezaji na mkufunzi.
Vijana wenyewe ni chipukizi, na ukiona coach wao mwalimu, nafikiri amework dedicatedly sana for the same, na watoto nafikiri wana hiyo motisha. Mara nyingi wamekuwa wakicheza wanafika provincial wakati ule, lakini mara hii nafikiri tuna matumaini tunafika national na tutarudi na kikombe.
Baada ya udhamini wa kufana kutoka kwa mwalimu mkuu aliyekuwepo hapo awali, Okiru vilevile ataendelea kukisuka kikosi hicho na kuendeleza tamaduni ya shule hiyo.
Nafikiri tutaendeleza, tutafanya kazi pamoja na ile idara ya wale wahusika, kwa sababu anytime hawa wata scout na waseme kwamba tumediscover kuna talent mahali fulani, na if they are willing, nafikiri the school is very open, we invite them. And that's why normally the department may organize a program ya sponsorship, so that why unaona tuna insist lazima wasome because of that issue ya sponsorship, because once we sponsor, hatutaki tu pengine aende tu kucheza peke yake, let him also have something, so that hiyo put together the two itaweza kumsaidia siku za uso.
Hata hivyo, imebainika kuwa kutambua talanta kumechangia pakubwa kuweka msingi imara kwa kikosi hicho kinapolenga kutawala soka ya eneo na hata kitaifa miaka mingi ijayo.
Scouting mara nyingi tunatumia walimu, na hawa walimu wana coaches mbalimbali kama Nairobi, wale ambao wako katika academy centers ambao wanawasaidia kupata hawa wachezaji, wanatusaidia kupata hawa wachezaji.
Scouting mimi nina macoach ambao tumekuwa tukijuana kila mwaka, ninajua at least coach wawili. Kwa hivyo wananiita kule kwao, ninaenda wananiweka kwao, nikifanya ile scouting, nikitizama wachezaji wa timu zao na timu jirani.
When I look at the coach, I don't see just coach, I see a very potential coach.
Hatimaye ngoja ngoja miaka 19 imeweza kutamatika na kikosi cha Goseta kikapata fursa adhimu ya kuwakilisha eneo hili katika ngazi ya kitaifa, bila shaka ikiwa ni soka ya wachezaji walio chini ya umri wa miaka 16. Na baada ya kumbandua bingwa mtetezi St Anthony's Kitale, shinikizo linazidi kupanda kwa kikosi hiki kuweza kutambariza na kunyakua taji la kitaifa na kuwakilisha taifa hili katika mashindano ya bara Afrika yatakayoandaliwa katika nchi ya Zambia baadaye mwaka huu. Nikiripotia West TV Kurunzi viwanjani kutoka shule ya upili ya Goseta, mimi ni Samuel Munai.
Asante sana Samuel Munai kwa taarifa hiyo ya sport.